Faisal Mohamed Mikidadi ni mratibu mkuu wa TISTA. TISTA ni Tanzania Islamic Studies Teaching Association ambayo inasimamia somo la elimu ya dini ya Kiislamu kuanzia shule za awali, msingi, sekondari hadi vyuo vya kati. Nipende kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, kamishna wetu wa elimu wa Tanzania kwa kujitoa mara zote anapohitajika. Pili, nimshukuru mwenyekiti wa bodi ya TIPSO kwa kuandaa mkutano huu wa mwaka, na mwisho nimshukuru mwenyekiti pamoja na wajumbe wote waliohudhuria. Sisi TISTA tunaosimamia somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu, niseme kwa ufupi kwamba tunahudumia jumla ya shule za Tanzania 28,317, ambapo tuna shule za msingi 21,477, tuna shule za sekondari O level 5,751 na A level 1,089. Katika shule hizi ukichukua shule za msingi tulizonazo za Kiislamu tuna shule 257 kati ya shule 21,477, sawa na shule asilimia 1.2 kwa shule za msingi. Kwa hiyo sisi tukiwepo hapa TIPSO kujumlisha na zile ambazo ziko nje ya TIPSO, kwa ujumla wake tuna asilimia 1.2 nchi nzima, shule za Kiislamu na zile ambazo ni za Waislamu. Lakini kwa sekondari tukijumuisha zile O level na A level tuna jumla ya shule za Kiislamu 178 kati ya shule zote za sekondari 6,840, sawa na asilimia 2.6. Kwa hiyo kwa mchango wetu sisi bado tuna asilimia 2 kwa shule za sekondari na asilimia 1 kwa shule za msingi. Lakini katika shule hizi ambazo tunazifikia katika ufundishaji kwa sasa, mwaka huu ambao unaisha 2025, shule zenye vitabu ambazo zilikuwa na vitabu kwa mwaka huu, shule za msingi tulikuwa nazo 2647 kati ya shule 21,477, sawa na asilimia 12.32. Lakini kwa shule za sekondari tumekuwa na shule 1262 zenye vitabu kati ya shule 6,840, sawa na asilimia 18.45. Na katika hili kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Elimu imeanza kuprinti vitabu inatusaidia kupeleka shuleni, na nitumie fursa hii kumwomba mgeni rasmi Mheshimiwa Kamishna wa Elimu, mwaka huu uliopita kwa kidato cha kwanza mtaala ulioboreshwa, vitabu vimechelewa sana kufika shuleni. Kwa hivyo tunaomba liangalie hili, vitabu vyote, masomo yote yalikuwepo, lakini somo la elimu ya dini ya Kiislamu hawakufikishiwa vitabu. Na tunaomba pia kidato cha pili ambao tumeshakamilisha uandaaji wa vitabu, tunaomba pia viwahi ili watu wasiathirike katika usomaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Lakini hapo hapo nitumie fursa hii kumuomba Kamishna wa Elimu ambaye ni mgeni wetu rasmi katika kikao chetu hiki aweze kutupitishia mtaala ulioboreshwa wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Sasa hivi mitaala imeshapitishwa, lakini kwa shule ya msingi bado haujapitishwa, na sisi kama TISTA tumeshakabidhi muhtasari pamoja na vitabu tumeanza kuandaa. Kwa hiyo tunaomba aweze kulipokea kwa ajili ya kufikisha kwenye ofisi yake. Lakini katika hili pia niweze kusema kwamba kwa shule ambazo zinafundisha somo la dini kinchi mwaka huu 2025 ziko 5286 kati ya shule 21,477. Kwa hiyo tuna asilimia 24.61 ya shule zote ambazo zinafundishwa somo la EDK kwa msingi, na kwa sekondari tuna shule 2158 kati ya 6840, sawa na asilimia 31.55 zinazofundisha somo la EDK. Lakini kwa mwaka jana ambao wamefanya mitihani ya taifa, nashukuru mwalimu wangu Haji Mrisho ameweza kutoa tathmini nzuri, lakini pia kwa sisi kwa tathmini ya jumla wale waliofanya mitihani ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha sita waliofanya mwaka huu nchi nzima tulikuwa na takriban shule 17 za A level kati ya shule 956, Sawa na asilimia 1.78 ya shule ambazo zimefanya Islamic Knowledge. Lakini tukienda kwa shule za sekondari au tuanzie shule za msingi zile ambazo tumeziona pale ambazo zimefanya mtihani wa darasa la saba kwa mwaka 2025, zimefanya shule za msingi 4377 kati ya shule 21,477, sawa na asilimia 20 ya shule zote nchi nzima. Lakini kwa wanafunzi wa darasa la saba waliomaliza mwaka huu, darasa la saba wote nchi nzima Waislamu walikuwa 500,000.